Ukimtimua rais, muondoke kwa viti nyinyi wote.
Ndio.
Rais, ukiwakamata wabunge, tunataka usalimishe barua ya kujiondoa kama rais.
Ndio.
Ili hii vita ya ufisadi ikate kuwili na iishe.
iishe,
Lakini ama ipungue.
Ndio.
Lakini ukiwaendea na wewe hujarudisha kile labda wanakusingizia ambacho umeiba, utakuwa unawaonea sana.
Tukimalizia, tunatarajia kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua hapa nchini hapo kesho, tarehe 21 mwezi huu wa 8, ambapo anatoka Marekani katika ziara yake aliyokuwa ameenda kule kwa miezi 2, lakini akaikatiza kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Lakini wengi wa viongozi walioko katika Kenya Kwanza wanasema Rigathi Gachagua alipaka tope nchi la Kenya, na akirejea hapa nchini Kenya anapaswa atiwe mbaroni na aeleze kwa kinagaubaga yale aliyoyatamka akiwa kule alimaanisha vipi, aelezee Wakenya. Vivyo hivyo anapoongea Rigathi Gachagua, yeye anasema alipokuwa anatimuliwa katika uongozi, na nataka uzungumze tu kwa ufupi kwa maana tuko na dakika chache tu. Hakutimuliwa kwa maana alikuwa na kosa. Anasema yeye aliona nchi ya Kenya inaenda kuzama na akaamua kusimama na wananchi wa Kenya. Hili ni kweli? Na kama lina ukweli, litasaidia nchi ya Kenya? Mtazamo wako ni upi?
Ninachosema ni hiki.
Ndio.
Naibu wa rais alipokuwa anatimuliwa kutoka mamlakani, si kwamba hakuwa na makosa.
Ndio.
Alikuwa na makosa. Na pia rais wetu ana makosa yake.
Ndio.
Na kila mtu, hata wale wabunge wote wana makosa yao.
Ndio.
Kwa hivyo kidogo ni kama aliyekuwa naibu wa rais anaona ya kwamba alionewa.
Ndio.
Na ni kama labda ule msimamo wake wa kusimama na wananchi ulimsukuma rais amuondoe mamlakani.
Ndio. Ndio.
Ninachosema ni hiki. Tuna idara ya maneno yote yanayozungumzwa na viongozi wote ama na wananchi wote Kenya.
Ndio. Ndio.
NCIC. Mimi hata sioni kazi ambayo wanafanya ya maana nchini.
Ndio.
Zile pesa ambazo wanapewa, hatuoni wakikamata wale ambao wanashiriki kuzungumza siasa za kugawanya nchi yetu ama siasa za matusi.
Ndio.
Na ukiangalia na tukiangalia sana kwa mtazamo wangu, viongozi wengi hapa nchini Kenya, bila kuonea Gachagua.
Ndio. Ndio.
Gachagua pia amekuwa akizungumza mambo ambayo ni ya ukabila sana.
Kwa hivyo unahakikisha kwamba unahakikisha kwamba Rigathi ni mkabila.
Rais wetu pia Naam, ana ukabila. Na ukiangalia pia rais wetu, kuna maneno ambayo wanatoa ya kukashifu pia wananchi.
Ndio. Ndio.
Vijana walipokuwa wanaandamana, aliwaita organized criminals. Kwa hivyo kama Rigathi Gachagua ataandikisha ripoti yeyote ya kusema maneno ambayo ni ya kuchanganya ama kukashifu ama kupaka tope labda nchi yetu, pia rais afuatie, aandikishe, aseme kwa nini alisema wananchi wapigwe mguu risasi, waende hospitali, wakienda kotini.
Ndio. Ndio.
Hamna kipengele chochote cha katiba ambacho kinasema mtu yeyote apigwe risasi.
Ndio. Ndio.
Hata ukishiriki maandamano, hata ukishiriki kosa gani, unapaswa kukamatwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kama Rigathi Gachagua ataandikisha ripoti yeyote, wale wabunge, na ni wengi, wale wabunge ambao wameshiriki katika mazungumzo ya maneno ambayo hayaunganishi nchi yetu, basi pia na wao wote waandikishe ripoti.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kama Rigathi atakamatwa, hii inaweza kuwasha moto katika nchi yetu, na hatutaki nchi yetu iwake moto. Kwa hivyo tusiwe na kile ambacho tunakiita selective targeting of opposition leaders. Wasimulikwe peke yao.
Ndio.
Kama watapiga darubini viongozi ambao wanashiriki makosa, wachunguzwe wote.
La mwisho kabisa.
Naam.
Unaonelea ni kipi ambacho kinasukuma sana wale viongozi ambao wanajitema kutoka ule mlengo wa Kenya Kwanza na kujiuzuru ama kutolewa katika zile nafasi zao za uongozi kuwa na uchungu sana katika maongezi yao, katika matamshi yao, katika yale mambo wanafanya?
Naam.
Kwa mfano, kwa sasa Moses Kuria, aliyekuwa mfanyikazi wa serikali kuu, alijiuzuru, lakini kuna zile cheche za maneno ambazo sasa ameanza kutupia serikali.
Naam, naam. Naam.
Anasema ni kwamba hii serikali ilimsukuma nje kwa misingi isiyo thabiti, kwa misingi ambaye yeye hakuipenda.
Naam.
Ni nini unaonelea? Ni kwamba kuna msukumo wa wale labda viongozi ambao wanaonekana ni kwamba wanasukuma serikali kutemwa nje?
Katika hii serikali, Katika hii serikali ambayo inaongoza Kenya, Kenya Kwanza, unapoenda kinyume na chochote ambacho wanakipendekeza,
Kwa ufupi tu. Ndio.
nafasi yeyote ambayo ulikuwa umepewa ya kisiasa ama ya kuongoza chochote, tunaona wengi wanatimuliwa. Na rais ambaye aliye mamlakani ni rais ambaye anataka kuteka nyara kila ministry, kila idara. Anataka anachosema kifanywe kile. Akiona kuna labda kiongozi anaenda kinyume naye, anamtimua. Kwa hivyo mengi ambayo yamechangia hawa viongozi kutimuliwa ni kwenda kinyume na semi za rais ama mapendekezo yake, na wale wanasimama na wananchi, viongozi ambao wako serikalini, wengi wao pia wamenyang'anywa zile nafasi zao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ninachosema ni hiki. Uongozi ambao tunapozungumza sasa hivi wananchi ni kama kidogo wamesimama kivyao.
Ndio.
Hatuoni wale ambao wanawatetea ni opposition leaders peke yao.
Ndio.
Lakini serikali ambayo iliyo na mamlaka, iliyo na mali yote, na iliyo na pesa zote za kubadilisha maisha ya wananchi, hatuoni wakisimama na wananchi kwa mara mingi, mara mingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wasimame na wananchi, na serikali ijali mwananchi, kwa sababu mwananchi ndiye aliwachagua.
Ndio.
Naam.
Kwa dakika moja tu, nafasi ni yako sasa, ongelesha wananchi wa eneo lako la Kasikeu. Waambie ni mipango gani labda uko nayo kuhakikisha kwamba kama watakuchagua hivi mwaka wa 2027, kwamba utawafanyia kazi kwa njia inayofaa.
Naam.
Kwa dakika moja tu peke yake.
Kwa wananchi wa Kasikeu, tunapozungumza sasa hivi, mnajua ya kwamba nitakuwa katika kile kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha MCA huko. Mambo ambayo natazamia kuyabadilisha ni haya. Kwanza, nitakuwa nawatetea sana, nihakikishe ya kwamba masomo kwa watoto wa chekechea, kwa sababu tutaenda katika bunge la kaunti. Nitaenda kupeleka mswada wa kuhakikisha ya kwamba tumetenga fedha za masomo iwe ya bure kwa watoto wa chekechea. Ya pili ni kusukuma ili tuwe na borehole mingi ziweze kuchimbwa Kasikeu ili wananchi wapate maji ya kutosha. Na nitakuwa pia kidogo nasukuma pia makontrakta wale wanafanya kazi mbovu ili wawafanyie kazi safi. Nitakuwa pia nawasukuma watengeneze barabara ambazo ni za kudumu, na tutakuwa pia tunazungumza hadharani wale wanashiriki ufisadi. Na mambo mengine ambayo natazamia kuyabadilisha kabisa huko kwetu Kasikeu ni ile ambayo tunasema kwa Kizungu collection of taxes, ama kuokota kwa kodi. Nitaleta system ya kuokota kodi tofauti sana, kwa sababu wengi wamekuwa wakitumia receipt books na fedha zimekuwa zikipotelea pale. Vijana pia tutawapigania kwa njia zote, na tutatafuta mashirika kutoka nchi za ng'ambo ili waweze kuwapatia what we call empowerment.
Ili mpate kazi na maisha yabadilike. Nitakuwa mtetezi wenu, taa la matumaini, na tutakuwa tunashirikiana katika mambo yote ambayo inahusu mwananchi wa Kasikeu pale.
Ndio, na mtazamaji, tumekuwa naye kiongozi wa hapa nchini Kenya na ambaye ni Cosmas Mbolu. Cosmas Mbolu anapania kuomba kiti cha uwakilishi wodi wa eneo la Kasikeu Ward kule Kilome, kaunti ya Makueni, iwapo huo muda utafika. Natumai wana Kasikeu mtatenda yale na ambayo nyi wenyewe mtahitaji ama mtataka, kuhakikisha wale viongozi mtaweka kwa uongozi ni viongozi mnao kuwa na imani na wao kwamba watawafanyia kazi kwa njia inayofaa, na sio tu wananchi wa Kasikeu, bali wananchi katika nchi ya Kenya yote. Muhakikishe wale viongozi ambao mnaweka katika mianya ama nafasi za uongozi wanao